Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chetu pendwa cha Bible Challenge ambacho kinapatikana hapa hapa St. Matthew TV. Swali letu la wiki hii linasema ni manabii gani wa kike ambao wanapatikana katika Biblia? Ni manabii gani wa kike ambao wanapatikana katika Biblia? Hebu twende tukasikilize maoni ya waumini wa Mtakatifu Mathayo Majohe. Baki nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea jumuiya gani?
Naitwa Scholastica, natokea katika jumuiya ya Mtakatifu Teresa.
Amina. Ibada ya leo ulionaje?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, nimebarikiwa sana kabisa.
Amina, ni kweli eh? Okay, siku ya Bible Challenge swali letu linakuja ni kwamba ni nabii gani wa kike ambaye unamfahamu wewe katika Biblia?
Hapo.
Naam. Bado anafikiria kidogo, anafikiria. Asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani na unatokea jumuiya gani?
Ninaitwa Sofia Mitande na ninatokea jumuiya ya Mtakatifu Josefu.
Amina. Ibada leo ulionaje?
Kwa kweli ibada leo imekuwa nzuri sana, tumebarikiwa sana na aliye neno ambalo linatuambia Kristo nuru yetu. Kwa kweli tumebarikiwa sana.
Amina, amina. Unaweza kunitajia nabii wa kike katika Biblia?
Sikumbuki nabii wa kike.
Ukumbuki? Kabisa? Kumbuka kumbuka kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani na unatokea jumuiya gani?
Naitwa Michael Francis, natokea jumuiya ya Mtakatifu Luka.
Ibada ya leo ulionaje?
Ibada ni nzuri, ibada ni nzuri, tumeshiba neno la Mungu.
Amina, yani maanisha umeshiba neno la Mungu kiasi cha kwamba yani chapati hujala, maandazi hujala, umeshiba neno la Mungu.
Jumapili waga sitaki chochote zaidi ya neno la Mungu tu, masuala ya chapati, maandazi, kalimati, mafuta mengi hayo. Tunakula neno la Mungu kavu kavu.
Kavu kavu.
Bila maji.
Sawa sawa. Swali letu la leo katika Bible Challenge linasema kwamba ututajie majina manabii wa kike katika Biblia ambao unawafahamu wewe. Ni nabii gani ambaye unamfahamu wewe katika Biblia?
Hakuna nabii wa kike.
Hamna nabii wa kike. Na umepokea kipaimara?
Nimekipokea na nikikirudisha kipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Majina naitwa Mwinjilisti Peter Elia Pede, natokea kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam katika Archidikonali pendwa ya Ukonga, ikiwa chini ya mtaa Mtakatifu Mathayo Majohe.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa ni njema na ya baraka. Tumebarikiwa na misa takatifu ya leo.
Amina, amina. Waumini wanatamani kujua ni nabii gani wa kike katika Biblia ambaye unamfahamu wewe?
Katika Biblia nabii wa kike ni Debora, na Debora nabii mkuu.
Amina, amina. Unaweza kuwatajia labda wengine, maana kuna wengine hawajui mpaka leo na wanasoma Biblia.
Manabii wapo wengi, kuna kina Debora, kuna kina Esther, haswa ni hao.
Okay. Amina. Tuma salamu kwa watu watatu ambao unafahamu au ambao unatamani Jumapili ya leo waweze kujumuika na sisi katika kipindi hiki.
Salamu zangu za kwanza napenda kutuma kwa Wakristo na waamini wote wa mtaa wa Mtakatifu Majohe ambao hawakupata nafasi kushiriki katika misa siku yetu ya leo. Salamu hizo ziwafikie, nuru ya Kristo iwaangaze huko walipo, kwa maana Kristo ni nuru yetu.
Amina, amina. Uwe na jioni njema.
Amen. Barikiwa.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Kama ulivyowasikia na ulivyowatazama waumini wa Mtakatifu Mathayo Majohe wakitoa maoni yao kuhusu swali la wiki ambalo linasema ni manabii gani wa kike ambao wanapatikana katika Biblia? Ni manabii gani wa kike ambao wanapatikana katika Biblia? Kuna wengine wamekosa, kuna wengine wamepata. Nataka wewe mtazamaji unayenitazama uniambie kwenye comment hapo ni manabii gani wa kike ambao wanapatikana katika Biblia.